Mwingine yuko wapi? Wewe?
Wewe sogea hapo.
Wewe ni nani hapa kwenye hicho chama? Ni chama gani?
Chama cha Mkilumam Mama
Mkilu iko wapi?
kata Makata,
Makata. Wewe?
Kilomani,
Bwana wewe hivyo hivyo.
Mimi kama mtendaji Mkilimani
Wewe ni nani? Kaimu mtendaji wa nini?
chama
Chama. Na wewe?
kaimu mtendaji wa chama,
Wote mna vyeo vimoja?
huyu makamu.
mimi makamu mwenyekiti.
Na wewe?
katibu mkuu.
Katibu mkuu wa chama. Sawa. Mzigo mmesafirisha. Documents za mzigo, hasa ile hati ya masafirisho, mmeiacha wapi?
Makata inaletwa na karani.
Kwa nini Makata? Kwa nini sisafiri na mzigo? Kwa nini mzigo uje bila ile document?
Karani pale ilikuwa tunamwacha mjaza,
Mzigo unapoandikwa, unapopokea mzigo lazima uandike huyu kiasi hiki, huyu kiasi hiki, huyu kiasi hiki, ndio masafirisho hayo. Sasa wewe kwa nini usafirishe mzigo wote huo kutoka ulikotoka ukauleta bila hiyo document? Kwa nini?
yaani pale wakati tunatoka pale karani akawa anamaliza kujaza wakati huo,
Anamalizia kujaza nini?
yaani pale wakati tunatoka, ina maana yule akawa anamalizia kujaza, kwa maana anakuja. Wakati huo sisi tukawa tuna document ya PDN, yani kama tunafanyaga kawaida. Baada ya kuja na ile PDN, umeona, tukafikia pale Runali tukachukua na order Runali,
Utaratibu wa kusafirisha mzigo ile listi ya wakulima. Uone kama hapo umekiuka. Unasafirishaje mzigo bila listi ya wakulima? Nikikwambia mzigo huu umepita kona, umeuchukua njiani, utakataa? Nikikwambia tu mzigo huu sio waliwale, umeuingiza kwenye kona, umeingia, maana hauna listi ya wakulima, utakataa?
Yani sisi toka tumesajiliwa chama sawa, mkuu kwa Mkuu, hilo jambo
Nasema hivi, si mimi siongei kwa maneno, maana hatujuani, tunajuana kwa document.
ni kweli,
Document una. Nikikwambia mzigo huu umepita kwenye njia za panya, sio waliwale, huu utakataa?
yani
Hii gari ni wa wapi? Si Kilwa hii?
jambo hilo sisi toka tumeanza kwanza, yani maana hatujawahi kupokea ni korosho za mtindo,
Mimi nasema hivi, nani askari?
korosho za mtindo kama.
Chukua hawa, wataeleza huko. Sawa? Na hiyo listi ya wakulima hiyo iwekwe, hiyo listi ya wakulima, manake hawana, hawa ni feki. Hawa, huu mzigo sio, wanajua wenyewe waliko utoa. Kwa sababu taratibu, nani wagala yuko wapi? Njoo. Ndio mnapokea kila siku mizigo ya hivi.
Hapana.
Ilikuwaje hawa waingie bila kupokea mizigo, bila kuwa na ile listi ya wakulima na kuonyesha huyu mkulima huyu kilo zake huyu na aina hivi kama ambavyo ipo kwenye taratibu zingine? Imekuwaje? Miaka yote mnafanya haya.
Hatufanyi hivyo, na ni taratibu kwamba akifika aliyeleta mzigo tunakagua dokumenti zake zimetimia, alafu tunaanza kuchukua sample.
Na utaratibu ukoje? Sasa
Tukishaanza kuchukua sample tunahakikisha je, anatakiwa awe na kuna PDN za chama, kuna PDN za halmashauri, alafu kuna kibali cha usafirishaji na orodha ya wakulima.
dokumenti gani anapaswa kuwa nazo? Yeye huyo vyote anavyo.
Yaani nilikuwa sijamkagua bado. Yaani na hata hii sample hii ni wewe uliagiza kwamba ichukuliwe sample, lakini kwa bado mimi nilikuwa nasubiri wafike kwangu alafu niwaambie nipeni vitu vinavyotakiwa.
Sawa.
Bahati mbaya ukaagiza tuchukue sample.
Kwa sasa si umeona hana listi ya wakulima. Hali ikoje ukiona kitu kama hicho?
Of course siwezi nikapokea mzigo mpaka vikamilike.
Huwezi kupokea. Kwa hiyo huyu aelekee kituoni. Na isitoshe sheria na taratibu za vyama vya ushirika lazima hizo dokumenti zote nazisome mkulima ni wapi. Lakini kwa sasa tuna changamoto, kuna makorosho yanaingia kona kona, kila kona yanaingia, kila kona. Sasa tunazuia. Na mimi niseme niwaagize askari mchukue hawa tena muwachunguze, na hata yani muwachunguze kwa sababu inavyoonekana huu mzigo sio, hata hiyo gari inaonekana ni ya Kilwa. Kwa hiyo kuna shida hapo tayari, hapo kuna tatizo tayari kwenye hili jambo. Sasa muchunguze vizuri nipate majibu. Na niagize hii maghala makuu. Sitaki kuona hii hali ya kupokea makorosho yasiyokuwa na document. Lakini pili, msimamie ubora, kwa sababu tunachotaka ni ubora. Na nitapita asubuhi mchana kwa upe. Bahati nzuri leo niko na kikosi kazi. Tunagundua haya ambayo mwisho wa siku yanatupa harufu sio nzuri katika wilaya yetu. Niwaombe wananchi watusaidie kufichua vitu kama hivi. Vikilala huko mtaani waseme, milango yetu iko wazi, waseme, watusaidie kufichua uovu wa hivi. Hii gari iende ikae kituo cha polisi na itakuja muichunguze nipate taarifa kamili sahihi.